Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna topic nzuri kwa jina la Yesu. Tuna topic inasema hivi kwamba funguo 10 za mafanikio binafsi. Funguo 10 za mafanikio binafsi. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kwamba kukosa mafanikio maishani mwako ni kwa sababu unafuata utaratibu. Kukosa mafanikio maishani mwako ni kwa sababu unafuata utaratibu ila haufati sheria. Kumbuka kuna utofauti kati ya utaratibu, rules, na laws, sheria. Sheria ni kitu cha muhimu kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu usipofuata sheria lazima uangamie. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano, kuna sheria ya mvutano kwamba ukipanda juu ya mti ukajiachia utadondoka chini na uumie. Hiyo ni kanuni, ni sheria. Lakini kuna utaratibu ambao umeshajiwekea kwamba kuna utaratibu kwamba kama haujasoma basi uweze ukafanya kitu fulani. Kuna utaratibu kwamba ili uweze kuwa mtu fulani fanya moja mbili. Kuna taratibu ambazo si sheria, zile zimekuwa zikiwarudisha watu wengi nyuma. Sasa leo nataka nikutengeneze na nikwambie kwamba unaweza kuwa mtu yeyote, saa yoyote, dakika yoyote na ukawa nyota bila kujali unapitia nini. Watu wengi kwa sababu ya matatizo, changamoto, vikwazo tunavyopitia huwa tunavitumia vyenyewe kama sauti ya kudetermine future ya maisha yetu. Lakini nataka nikwambie, kwa mfano angetokea kwa mfano Yusufu, vile vikwazo alivyopitia vyote, asingekuwa na mwendelezo wa kutokata tamaa, hivi angekuja kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo kumbe changamoto unazopitia leo, yawezekana umekataliwa, leo yawezekana unapitia magonjwa, leo yawezekana unapitia changamoto, leo yawezekana umekataliwa na unaumia na umepoteza cheo, lakini hayo yote hayatoweza kupoteza lile kusudi na ndoto kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Sasa leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu ili uweze kutengeneza mbinu za kuja kuwa mtu mkuu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14 anakuambia ukifuata sheria ya Mungu utakuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hautokuwa mkia, utakopesha mataifa na kila silaha itakayofanyika juu yako, ina maana wote watakaokuja kukuangamiza wao wataangamia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 2:9 hadi 12 inaonyesha jinsi Yesu walivyokuja kumletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anakuambia vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Sasa leo nataka nikufundishe kanuni hizi 10, ukizitumia na usiogope utafanikiwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Joshua 1 mstari wa 3 mpaka wa 9, Mungu mwenyewe anamwambia Joshua awe jasiri na asiogope, kwa sababu atarisishwa, atamiliki, lakini asiache sheria ya Bwana. Leo nataka nikwambie kwamba siku zote kitu unachokiogopa ndo kitakachokuoa. What you fear is what will kill you. Kitu unachokiogopa ndo kitakachokuua, lakini kitu usichokiogopa kitakufanikisha na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Ndio maana kuna watu wengi huwa wanawaambia kwamba chochote kile ambacho unakiogopa, uwe ni ugonjwa, yawe ni matatizo, ziwe ni changamoto unazopitia, hayo yote yametengenezwa ili kukubrand na kuja kuwa mtu mkuu. Haya mambo 10 ndo kanuni zitakupa mafanikio makubwa. Cha kwanza, ujasiri, confidence. Jitahidi kuwa jasiri. Cha pili, uthubutu, courage. Uthubutu ni ile nguvu ya kuamua kufanya jambo bila kujali hali, mazingira, watu, vitu vinavyoweza kukuzuia. Lakini tatu ni maono, lazima uwe na focus. Focus ni ile hali ya mwendelezo na kuwa na picha kubwa ya mbeleni ambayo hutaki mtu yeyote akuondoe kwenye reli. Nne ni muda, time, muda.
Watu wengi hapa duniani hatufanikiwi, hatui watu wakuu, hatui nyota na tuishi maisha ya furaha kwa sababu kuna mida kwenye maisha tulifanya vitu vikatupotezea focus, au kuna muda kwenye maisha hatuutunzi vizuri, ndio maana hatupati matokeo. Kuna wakati kwenye maisha huwa muda wetu tunautumia kwenye vitu visivyo vya msingi. Kwa hiyo Mungu anachokuambia kwamba anza kutumia muda wako vizuri, ndipo utafanikiwa. Usiwe juu ya muda wala chini ya muda, bali uende kwenye muda. Tano, wazo. Lazima uwe na wazo la biashara, wazo la mafanikio. Unataka kufanya nini hapa duniani? Kumbuka hapa duniani huwezi ukafanya kitu chochote, lakini pia wazo lipo lina hengi. Mtu yeyote anaweza kuchukua wazo lako ambalo ungelitangulia ukalifanyia kazi, bali basi ungekuwa mtu mkuu, lakini kwa sababu umedray, umechelewa, umepoteza ile thamani na nguvu ya mafanikio. Lakini kitu cha sita, jitahidi kuwa ni mtu mwenye jitihada. Tunasema kwa Kiingereza hard work. Watu wengi hapa duniani tunahitaji kufanikiwa, tunafanya mambo ili tufanikiwe, lakini hatuna jitihada. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kitabu cha Mathayo pale inaonyesha kwamba Eliya aliomba ili mvua inyeshe iliyokuwa imekataa kunyesha kwa miaka 3 na miezi 6, akaomba zaidi ya mara 7. Kwa kumbe jitihada ni ile nguvu ya ziada unayoiweka kwenye kitu ili kifanikiwe, hata kama mwanzo kilionekana kisingeleta matokeo. Ndio maana ukisoma maandiko anakuambia kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, ili mradi aombe kwa bidii. Kwa kumbe bidii itaweza kukupa matokeo, lakini ukiacha bidii, hata kama ulikuwa na possibility ya kufanikiwa, unaweza ushangae kuna mafanikio mengine bila jitihada utakata tamaa, utachoka, utapoteza, na mwisho wa mwisho utaona kama hakuna chochote au kama kupangiwa kufanikiwa, lakini kumbe kuna jitihada kidogo uliacha kuzifanya. Lakini kitu cha saba ni hamasa, motivation. Watu wengi hapa duniani huwa tunasubiri mpaka watu watutie moyo, lakini ukisoma kitabu cha Wafalme inaonyesha Daudi akajitia moyo. Ina maana nikiwa na maana gani? Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako, hata kama dunia nzima iseme hauwezi, hata kama watu wote wakatishe tamaa, wewe ndani yako useme kwamba hakika hichi nitakifanikisha, hata kama watu wanasema siwezi. Sababu kuna wakati kwenye maisha tukitegemea watu wa nje watutie moyo, asilimia kubwa tutajikuta tunakata tamaa, wengi watatudharau kwa sababu ya uwezo wetu. Lakini kuna watu walianza hawana uwezo na wasingetegemea kufanya vitu, lakini leo ndo watu wakuu hapa duniani. Ndio maana Yesu akasemaje, mimi sifanyi kwa ajili ya dunia hii, au sienendi kwa ajili ya hekima ya hapa duniani. Mungu mwenyewe akasema, mimi ni Mungu ambaye huvinua vitu vinyonge ili nivipandishe, niviaibishe vile vitu vyenye hekima ya dunia. Kwa hiyo usijione mnyonge, usijione huwezi, anza kujitia moyo, anza kutokata tamaa, anza kuzidi kusonga mbele. Lakini 8 ni ubunifu, creativity. Ubunifu ni ishara ya kuwa tayari kuwa na nguvu ya kutengeneza kitu ambacho hakikuwepo au kuboresha kile kitu kilichokuwepo ili kiwe cha tofauti na ili upate matokeo. Leo anza kuwa creative, anza kuwa mbunifu, anza kugundua ni mambo gani naweza niyafanye yatakayoweza kubadili historia ya maisha yangu. Ni kweli kila kitu kinaonekana kimefanyika, lakini nawezaje nifanye vitu tofauti ili niwe wa tofauti, nipate matokeo ya tofauti? Matokeo hapa duniani makubwa na umaarufu haupatikani muda mwingine kwa kufanya kitu ambacho hakijawahi kuwepo duniani, ila muda mwingine ni kufanya kitu ambacho kipo duniani lakini kwa namna ya tofauti iliyo bora zaidi. Lakini 9 ni mtazamo, imagination. Imagination ni picha unaoijenga juu ya wapi unakoelekea na utakuwa nani, utafanya nini na utakuwa mtu gani. Kuna watu wengi huwa hatuna picha zetu baada ya miaka 5, 10, 20 au 30. Watu wengi picha tulionayo leo ndio ina determine future yetu. Kama leo tumefilisika, tunahisi maisha yetu yatafilisika kabisa. Kama leo tumekataliwa, tunahisi sisi hatutokubalika. Kama leo tumeshindwa kufanikiwa, hatujasoma, tunahisi hiyo ndo hatima ya maisha yetu. Hapana, anza kujenga picha kubwa.
Kumbuka kuna mtaalamu mmoja anaitwa Jack Ma, bilionea wa China. Yeye kipindi hajui kompyuta, hajui chochote, lakini akajenga picha akasemaje, natangaza kuanzia miaka kadhaa wa kadha mbeleni, mimi ndo nitakuwa ni muuzaji wa mitandaoni namba 1 duniani. Hebu angalia, ni mtu hajui kompyuta, hajui chochote, wala hajawahi kufanya, lakini anafanya imagination, anatengeneza picha. Wewe una picha gani juu ya maisha yako yajayo? Unajenga picha gani sasa hivi? Ukijenga picha kubwa nzuri yenye ukubwa, utakuwa mkubwa, kwa sababu sisi ni matokeo ya kile tunachokiwaza. Unapowaza, Mungu anajibu na kutenda. Kusoma kitabu cha Isaya 65:24 anakuambiaje? Kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Hebu angalia hicho kitu. Kwa hiyo kumbe sisi wanadamu ndo tunajikuta tunajirimiti, lakini kumbe tungekuwa tunajitamkia, tunajinenea, ina maana tungekuwa watu wakuu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi wanakula matunda yake. Lakini pia kitabu kinaandika kwamba utakuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hautokuwa mkia. Lakini pia maandiko yanasema kwamba chochote utakachokifunga hapa duniani na mbinguni kitafungwa, na utakachokifungua hapa na mbinguni kitafunguliwa. Leo anza kufungua hatima kubwa, anza kupiga picha kubwa, anza kujiona mtu mkuu, hata kama leo unaona kama hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa kwenye maisha yako. 10, lazima uwe tayari kumtanguliza Mungu. Mungu atakupa mapenzi yake, lakini pia atakupa baraka zake. Nikiwa na maana gani? Soma kitabu cha Mhubiri anakuambia si kila wanaoshinda mashindano ni wale wenye uwezo na nguvu na wanajua kukimbia, bali kuna wakati na bahati humwangukia kila mtu. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kanuni zote za mafanikio, Mungu lazima awe wa kwanza. Tumemention kama wa mwisho, lakini yeye ndo namba 1, ili niweke msisitizo ili kwamba bila Mungu, ndugu yangu, chochote kile adui anaweza kukiharibu. Kumbuka maandiko anasema kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, kusoma kitabu cha Yohana 10:10. Lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Leo nataka nikwambie, anza kumwamini Mungu, anza kutembea katika misingi yake, anza kubeba sura na tabia za Mungu, na kupa hakika mafanikio lazima yapige magoti mbele yako. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Kanuni hizi 10 ni funguo za mafanikio yako makubwa ya kitu chochote hapa duniani. Usiogope wala usiache kuzifata ili uwe mtu mkuu. Kuna vitabu sasa viko sokoni, usiache kututafuta. Mungu atakubariki navyo kwa sababu vitakufungua kwenye nyanja tofauti tofauti za maisha yako. Usiache kututafuta, lakini pia usiache kutuma maombi 12 kwenye WhatsApp au kwenye simu ya kawaida. Basi Mungu atakujibu kirahisi na utakuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.